Hiki ndicho ambacho tulikuwa tukikisubiri, ni introduction ya aina yake. Makofi kwa hili tafadhali, alafu nitakwambia ni kwa nini imekuja kwa mtindo huu. Inapendeza eh? Leo ameamua kuja kutuuzia ukumbini. Sina hakika na bei na eneo ambalo tupo ni Serena. Tafadhali taratibu. Hapo ni eneo lake. Hapo ni eneo lake. Haya, hapo pametosha kwa sababu ameiona wote. Tunaomba sasa ukwaju urudi nyuma taratibu mpaka kwenye kituo cha kwanza cheupe. Taratibu tu. Taratibu. Hii ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetambulishwa na makampuni ya SSB na ni sehemu ya ajira kwa vijana wengi sana hivi sasa nchini Tanzania. Pametosha hapo. Na hao unaoona wamevalia mavazi ya orange ni sehemu ya wale ambao wakilisha watu wachache kama si wengi ambao wamenufaika na mpango huu huko nje. Tutakachokifanya ni kumkabidhi mgeni rasmi kifaa maalum kwa ajili ya kutuonyesha deli hili ambalo tumezoea kulibeba ukwaju. Kubeba ukwaju, ice lolly, kuna strawberry, kuna vitu vingi vingi sana hapo kutoka Bakhresa Food. Ndicho ambacho tulikuwa tunasubiri kukiona hii leo. Kumbe kuna ujumbe mwingine. Kina dada waliovalia blue ni warembo wachache ambao wamechagua kuisindikiza, lakini waliovalia wekundu kwa wale ambao wamezoea kwenda Zanzibar wakiwa wamevalia rangi nyekundu iliyoupe kuanzia Kilimanjaro 4, 5, 6 na 7 na kubwa kubwa inayokuja ya 8. Hii itakuwa Pro Max. Mtaendelea kuwaona sana kwa sababu eneo lenye rutuba yanapandwa maua mazuri, sio? Utaratibu na itifaki izingatiwe. Tunaomba tuendelee na utaratibu tafadhali. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni hiki ambacho tulikuwa tunakisubiri, wewe pamoja na ngazi ya juu utawala kwa Azam Football Club. Dada tafadhali, naomba akabidhiwe mheshimiwa kwanza. Tafadhali. Halafu kwa heshima na taadhima tunakupa ruhusa, kama umeridhia mwenyekiti, tunakupa ruhusa ya kutufungulia kwa kukata utepe hiki kilichokuwa mbele yetu. Watanzania zaidi ya milioni 20 kuendelea hivi sasa kupitia Azam Sports HD wanaangalia live ndani ya Azam TV kuona Azam Football Club. Azam Football Club ni kitu gani wamekushawishi uache shughuli za kiofisi pengine katika siku hii ya leo na uwe nasi hapa. Makofi kwake tafadhali. Tuko tayari kuona anazindua rasmi logo mpya Mheshimiwa Innocent Bashungwa ambaye ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Huu ni mwonekano wa logo mpya ya Azam Football Club ambayo makazi yake ni hapa Dar es Salaam, Chamazi ndiyo eneo lake, na ni kwa mtiririko huo. Inapendeza. Kimataifa vipi? Tunaenda tunatoboa. Inauzika eh? Walau kwa nukta chache mheshimiwa, na hiki ambacho umekiona hapa.